Tunapoleta miradi mikubwa hii, tunaweka na fedha ya mshauri wa mradi. Kinachotokea ni kwamba fedha ya mshauri wa mradi, halmashauri inabana, mshauri wa mradi haajiriwi, na kwa maana hiyo mradi unatekelezwa kichwani, miguuni, kushoto, kulia. Mwisho wa siku mradi siwo, mshauri hakuajiriwa, fedha imeliwa. Yote haya tunayajua, yanatokea ndani ya halmashauri zenu. Nawaomba na kuomba, nilishasema mimi ninaposema naomba, siombi kwa udhalili, naomba kwa heshima, kwa kuwaheshimu na waomba, acheni mtindo huu, vinginevyo ule mchaka mchaka mliosema sasa tumepumua haupo, itabidi urudi. Mimi huwa nasema sitafoka kwa sababu watu wote na akili zao, kila mmoja ana akili yake anayepewa madaraka au anayepewa dhamana. Wanajua lipi zuri, wanajua lipi baya, na anapofanya anafanya makusudi. Kwa akifanya makusudi, na mimi nitafanya makusudi. Kwa hiyo ule mchaka mchaka itabidi turudishe Wanamara, ili tunyoshane kwanza mpaka miradi inyooke, alafu ndiyo tuangalie mengine.